Ni wakati mwingine, siku nyingine, tunazungumza mangine kama desturi yetu. Kila tunapopata nafasi huzungumza mangine kwa niaba ya kuelimisha watu, kuonesha tunachokifanya kwenye jamii yetu, kuwa asili yetu inaweza ikawa ni suluhisho ya changamoto zetu ndani ya safari ya maisha yetu. Hili ndio jambo ambalo tunakulizungumza leo. Nitatoa ufafanuzi takriban vipengele vinne kama Mwenyezi Mungu ajalia, vipengele vinne nitavitolea ufafanuzi, na inawezekana lugha nitakayotumia sio rafiki sana. Nianze kuomba radhi kwa lugha ambayo huenda inaweza ikawakwaza baadhi ya watu lakini sina dhamira mbaya hata kidogo. Dhamira yangu ni kuwafanya watu waweze kuwa tamamu, waweze kuwa makini, maana waweze kuwa makini, waweze kufanya wanachojua na wajue wanafanya katika safari ya maisha yao. Hili ndio jambo zuri zaidi kwa kile ambacho nitakiongea siku ya leo. Kwa hiyo niwape pole ambao watafikiri makosa, lakini si dhamira yetu kufanya watu wafikiri hivyo, na wakifikiri hivyo ni makosa, kwa sababu tumeshaanza kutanguliza kuomba radhi kama kuna lugha ambayo inaweza ikatumika ikawa sio rafiki. Kwanza naendelea kudhihirisha kile ambacho tunachofanya kwa kuwafanya baadhi ya watu waliokuwa katika vyumba vya kisayansi wanatamani sasa kuja kwetu baada ya kuletea mtu wa figo mwenye madhara mengi sana, lakini katumia kwa uadilifu na sumu inaendelea kupungua. Badala ya sumu 20 na kitu, leo ananiambia imebakia sumu 12. Wanastaajabu wataalamu wa figo, lakini angalia kusafisha figo 240,000 na kwa siku, kwa wiki unatakiwa usafishe mara tatu. Sasa unapiga hesabu 240,000 mara tu, lakini katumia dozi ya kwanza akaitumia sivyo, akaja nikamuuliza maswali akaeleza wazi kabisa, kumbe alikuwa anatumia sivyo. Leo katumia jinsi nilivyomwelekeza, kaenda kupima kakuta hata sumu ya figo imeanza kusafika. Maana yake sumu iliyokuwa inalifanya figo hatarishi imeanza kupungua. Haya ndiyo yafanya, ndio maana tunasema 4A9 ni bahari pana kwenye kutatua changamoto za afya kwa muhusika. Ndio maana hatuna hofu tukisikia dawa imevumbuliwa Marekani au Uingereza au China au Japani, lakini tunaamini tuna silaha moja madhubuti ya uwezo wa kutatua changamoto nyingi kwa mwili wa mwanadamu, na mtu anapotumia anakuwa yuko vizuri katika upande wa magonjwa mengi ikiwemo sukari, moyo na kadhalika. Mambo haya yanapata jawabu zuri, na nafarijika wale watu ni matatizo ya figo, ananiambia kwa mujibu wa mashine wanaoza mashine ya kusafishia, wanasema sumu inazidi kushuka. Kwa hiyo sumu inayotoka kwenye damu maana yake imepungua, ndio maana figo, sumu iliyokuwa ndani ya figo nayo inaendelea kupata jawabu. Kwa hiyo nukta ya kwanza nilipenda kuizungumza leo, kwa kuwa tulichokifanya kinaleta suluhisho kwenye jamii husika, kwenye sekta mbali. Ndio maana 4A9 ni kama unga wa ngano, unaweza kutumika sehemu nyingi. Kwa hiyo tunaona watu wa figo sasa na wao wanaanza kuhadisia, wanafurahi, wanaonyesha namna gani wanapata mafanikio kutokana na kutumia dawa ya 4A9. Hii ni nukta ya kwanza ambayo nimependa kuzungumza kwa ufupi sana, lakini ninakwenda nukta ya pili. Mazungumzo hayatakuwa marefu sana kutokana na kuchelewa kwa kukosa nafasi ya kupata muda wa kuzungumza, lakini tunashukuru kwa muda huu tuliopata. Tutatumia vizuri ili watu waelewe. Mwanza, lakini dhamira au maisha yake au anapoishi kwa mji wake ni Mbeya, lakini za utafutaji Mwanza, aje Dar es Salaam kwa niaba ya kuonana na mimi, aniulize maswali yake ambayo yalikuwa ndani ya nafsi yake, anataka kuwa jawabu mimi. Akaniuliza, T.R.Msigwa, mbona kwenda hospitali tunaambiwa hivi na hali inakuwa hivi? Nikamjibu, ndio maana nikaomba radhi, nikasema ninachokiona nchi nyingi hasa Tanzania, asilimia kubwa kama tunalaana kwa sababu nilikuwa nimepata nafasi ya kushauri, ningeshauri mambo mawili ambayo ndio nukta yangu ya pili ningependa kuzungumza leo, kwa sababu mgonjwa ni mhusika mwenyewe na daktari mwenyewe, na vitu kama HIV, malaria, mambo mengine mengine haya haina ulazimu sana umfiche mgonjwa, kwa sababu yeye kaishajitambua kuwa ni positive na anataka kujua maendeleo ya afya yake. Nini unanyima uhuru wa kuona kipimo anachopimwa kina ukweli kiasi gani au expiry date zake ziko vipi, ili aweze kupima akubaliane na majibu ya kipimo alichokiona. Haimaanishi kukwambia nataka nione kipimo ninachotaka kupima, haimaanishi daktari kusoma au mtu wa maabara kusoma au anakufundisha kazi. Hapana, anataka kujua uhalisia wa kile anachotaka kupima. Akaambia mimi wameniambia mimi bado positive. Nikamwambia tatizo la Waafrika wengi, uwezo wao wa kutafakari mambo ni hafifu sana. Sio wote, walio wengi ni hafifu. Sasa hebu njoo tupime. Bahati nzuri tukachukua damu yake tukaweka kwenye kipimo, ikasoma negative. Na kipimo kile ukiwa na kirusi hata chembe ya haradani au chembe ya mchanga itasoma tu, hakuna namna ushindwe kusoma. Kilivyokuwa walivyokitengeneza, kilivyokuwa makini kipimo kile ambacho tumepima. Akasema vipimo vyeusi ni kipimo soma zake, ni kipima majibu tofauti, tukajibu akatoka tofauti. Sasa mtu angekuwa ana ufahamu vizuri, kabla ya kupima angeona anachopima au akauliza maswali kwa mtu wa maabara, kwa nini unanipima kipimo kiko kadhaa au kina tarehe kadhaa, kwa nini? Lakini kwa sababu hapewi fursa hiyo na ana muda huo au hana taaluma hiyo, anakubali kupata majibu ambayo sio rafiki na hayana faida na huenda yakamfanya kuwa mtumwa katika safari yake ya maisha. Kwa nini tunawahukumu watu kwa historia yao? Hili ndio jambo ambalo mimi napata wakati mgumu sana. Kuna mtu zamani alikuwa na tabia mbaya, lakini anaweza akakua au akashauriwa au akafundishwa akaacha tabia zile, akabaki na tabia nzuri. Huwezi kumhukumu kwa historia yake, huwezi kuhukumu watu kwa historia yao. Unamfanya mtu kuwa mnyonge pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Ingekuwa anapimwa kipimo sio cha HIV, kwa mfano mtu kaja kliniki au kaja hospitali au kaenda maabara yoyote ile, anakwenda kupima kwenye kipimo cha malaria wakati yeye anataka kujua ana virusi au hana virusi. Ukimpima kwenye kipimo cha malaria unaweza ukamshangaza au majibu yakashangaza, kwa sababu kipimo ulichotumia sicho. Lakini kipimo cha HIV ambacho tarehe zake kila kitu chake kiko same kinatoa majibu mazuri. Kipimo ambacho kiko same kinatoa majibu, wewe unasema tutumie kipimo hichi ambacho hakiko same. Wakati najiuliza, hivi tunapata wakati mzuri wa kutafakari au tunaropoka tunafanya vitu hatujui au tunafanya kwa faida ya nani? Ndio jambo najiuliza, Afrika tuna laana kwa sababu gani tuko hivi? Huenda ni laana au ni kitu gani? Sishangai wakati wa Moi aliwahi kusema Waafrika wanalaana, watu walimjia juu. Hata Justin Kalikawe alisema msiseme hivyo mnakufuru. Wasemeni sasa, kwa sababu kuna kitu kingine unakiona, unapata wakati mgumu. Mtu aliyoenda shule, anayejielewa, mwenye umri zaidi ya miaka 50 anafanya kitu cha ajabu ambacho hakuna njia nyingine ya kumwambia hata kwa upole, hichi ulichofanya hakifai kutokana na sababu A, B, C. Lakini mtu ashindwa Atashindwa kukubali hilo na ataamua tu, mimi ndio nimesoma, mimi ndio hivi. Sasa najiuliza, unapata faida gani kutumia kitu ambacho sio sawa sawa? Kwa akili ya kawaida tu, kichukuliwe kitu hichi kitu hichi kichanganywe pamoja, unaweza ukapata majibu sio hata akiwa positive, unaweza ukapata majibu sio hata akiwa negative. Kwa ni vizuri ukajua unachofanya na ukafanya unachojua, ni nzuri zaidi kuliko kufanya vitu kwa kubahatisha bahatisha, unampa yako pressure ambayo haipo. Maskini ya Mungu katoka Mwanza na Dar es Salaam, na kesho anarudi Mwanza. Maana yake katumia nauli ya kuja, katumia nauli ya kurudi, ni gharama hiyo. Kama hana ndugu Dar es Salaam, maana yake atalala hoteli, atakula hoteli, ni gharama hiyo ya presha ya bure unampa mtu. Sijui mwenzetu unanufaika nini kuona ndugu yako Mwafrika mwenzako anapata presha isiyokuwa ya msingi wowote ule. Wewe unanufaika nini? Au familia yako inanufaika nini? Wakati mwingine ndio maana nasema kuna baadhi ya viongozi watoto wao akili zao zinashangaza sana. Wewe ile laana ya dhuluma wanaodhulumu watu, watoto wanakula vyakula vya laana, watu wananungunika. Ndio maana unapata watoto vichwa vyao havifanyi kazi vizuri, wana maisha mazuri, wazazi wao wanawatolea kila kitu, lakini mtoto anafanya vitu vya ajabu kwa sababu huenda chakula anachokula ni cha laana. Nilimwona mtoto mmoja alikamatwa, mtoto mkubwa mmoja alikamatwa na akatukana, na faini ilikuwa ni 30,000. Sasa unajiuliza, mzazi huyu anazaa mtoto wa namna hii, hatuwezi kujua. Waswahili wanasema usitukani mamba kama hujavuka mto, kitu kama hicho. Lakini naamini kama unafanya dhuluma sana, huenda hata kile unachokizaa kinaweza kikawa kina matatizo kutokana na kula chakula cha dhuluma muda mrefu pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Hakuna kitu kizito kama kuambiwa wewe ni positive. Ni jambo gumu sana, linavunja mahusiano, linafanya nyumba zifarakane, watu hawaelewani kwa sababu ya mistari miwili. Unapomtengenezea mazingira binadamu mwenzako kuwa na mistari miwili kwa kumlumu tu, hautendi sawa, haufanyi haki. Ni vizuri kukawa na uwazi zaidi baina ya moja na mwingine, baina ya daktari na mgonjwa, akasoma lile boksi la vipimo akajihakikishia au akaamini kipimo anachofanyiwa kina uhalisia kiwango kizuri. Huu ndio ushauri wangu na ndio kinachonifanya tafakari juu hivi hawa watu wanapitisha vitu hivi ni akili zao au ni kusoma sana? Maana unaweza ukasoma sana mwisho ukawa mpumbavu, wewe unazidi kusoma lakini kila kitu unachokifanya kinakutafsirisha au kinakuonesha kuwa bado ni mpumbavu. Kwa hiyo hili ndio linaweza likawa ni madhara makubwa kwa baadhi ya watu, lakini kwa Afrika ngai sana kutokana na tabia za Waafrika wenzetu jinsi zilivyo, unapata wakati mgumu sana, kama anavyosema rafiki yangu yule Mzanzibari, utastaajabu kuona wanaoyafanya wasomi. Mwisho wa kumnukuu Mzanzibari huyu kutokana na kile alichokuwa akinihadisia. Kwa hii ni nukta yangu ya pili. Nukta ya kwanza ilikuwa ni kuonesha kuwa 4A9 inazidi kufungua milango na kufungua mawazo baadhi ya watu waliokuwa kwenye vyumba vya kisayansi wakiamini njia pekee ya kumnusuru mtu kwenye figo ni kusafisha, lakini kuna njia mbadala, na hii inapanua wigo wa taaluma. Ukipenda kutoka nje ya boksi utajifunza vitu vingi ili uweze kuona. Unajaribu kumtizama kwa wiki, mtu anatakiwa kusafisha mara mbili mara tatu. Inapofikia mtu kwa wiki anasafishwa mara mbili au mara moja, maana yake sumu kwenye mwili wake au kwenye tatizo husika inapungua kwa asilimia kubwa. Kama ilikuwa 20 na kitu, leo inabakia 12, maana yake haiongezeki, inapungua. Tafsiri yake kuna njia nyingine ya kuondoa sumu kwenye mwili kuliko kutegemea mashine. Tunaonesha namna gani 4A9 inavyoleta uhafifu au unafuu wa maisha kwa mnyonge na mtu mwenye kipato cha chini. Hebu angalia kama unalipwa mshahara milioni na kwa wiki unatakiwa usafishe figo zako mara tatu, maana yake Unatumia zaidi ya 600,000 na kitu, make mara moja hospitali fulani, si ningependa kuitaja jina, ni 240,000, lakini bado zile paipu na nini na zote zina gharama yake na inabidi ununue. Kwa ukipiga hesabu 240,000 mara siku tatu, alafu unapunguza sasa gharama zile kwa kuwa sumu inaonekana kupungua, maana yake unapunguza kiwango cha pesa kupeleka kwenye chumba cha kisayansi, unaweza ukazitumia sehemu nyingine na ukawa huru zaidi. Ndio maana tunasema kama sio wewe, ndugu yako atatumia 4A9 na atafarijika, kwa sababu tunayoona tunayoambiwa kutoka kwa watu ambao wao wamepita kwenye changamoto za namna hiyo. Njia pekee na suluhisho ni kutumia 4A9. Nukta yangu ya tatu. Nukta yangu ya pili ilikuwa ni kuonesha namna gani watu wanakosa uelewa na hawataki kujifunza ili kuwa huru kutokana na changamoto ya vipimo au sehemu wanazokwenda kupima. Ilikuwa ni nukta yangu ya pili. Msisitizo au ufafanuzi zaidi. Hakuna ugomvi baina ya mgonjwa, hakuna ugomvi baina ya mtu wa maabara kuweza kumridhisha mgonjwa wake au mteja wake, kwa lugha nyingine, kuwa kipimo anachompima kitatoa majibu sahihi na kiko sahihi ili aweze kumpima. Kuna ugomvi gani juu ya jambo hili? Kuna usiri gani juu ya jambo hili? Kuna utaalamu gani juu ya jambo hili? Ndio wakati mwingine najiuliza, nasema au ndio ile laana tulioachiwa wa Afrika au ni kitu gani? Kwa nini tunakuwa katika mazingira ya namna hiyo? Ni jambo ambalo linanipa wakati mgumu sana. Ndio maana mimi nanunua vipimo, ukisema wewe ni positive nakwambia tupime, jawabu linatoka. Unaweka damu kwenye kipimo, damu itatembea. Ikiwa positive itaandika mistari miwili, ikiwa negative itaandika mstari mmoja. Kwa hiyo ni wajibu wako wewe kuwa makini kutokana na kile unachofanyiwa kwenye hospitali husika au sehemu husika, ili usije ukaweka chuki ambayo haipo au ukaweka lawama ambayo haipo kwa mtu ambayo hahusiki na chochote kile. Tunasema kwa kinywa wazi kabisa, tumewaambiwa ni mamlaka, tumetoa uthibitisho, tumeonyesha ushahidi. Kuishi bila mistari miwili, kutumia asili yetu imewezekana, au tufundisheni namna ya kusema, tusiseme wengine. Kusema uongo kwetu sio ni kitu ajabu, maana si lazima. Kuna sababu gani ya kumfanya mtu kusema uongo? Umeonekana mstari mmoja, tutasema huu ni mstari mmoja. Imeonekana mistari miwili, tutasema hii ni mistari miwili. Katika harakati za kutafuta suluhisho unajifunza vitu vingi, lakini unajaribu kusoma ili uweze kupata jawabu stahiki kwa kile unachokifanya. Nimesema hata mimi kwenye tafiti yangu kuna watu wanachelewa kupona, na nimetoa mfano mtu binti mmoja kutoka Tanga, hata leo kanipigia, nilimuomba tukutane kwa sababu siamini na sielewi kwa nini kama dawa inafanywa kwa utaratibu ule achukue siku kadhaa hajafikia kwenye mafanikio. Tunaonesha mzungumzaji wangu mmoja kipimo chake namba 3, tunakiweka wazi namna gani kinatoa majibu tofauti, na kila kinapotoa majibu tofauti tunajaribu kujifunza njia gani nzuri zaidi ili tuweze kufikia katika lengo, kwa sababu angekuwa ni really positive mstari wake ungedumu pale pale kwenye kuonesha mtu huyu ni positive, lakini inapokuwa inatoa majibu tofauti kuna kitu cha ziada ambacho tunataka tukijue ni kitu gani, ili tukipatie jawabu, ili hali ya namna hii isiendelee kutokea. Kama ni negative ibakie kuwa negative, kama ni positive ibakie kuwa ni positive, ili tuweze kujua mtu wa namna fulani, mwenye umri fulani, mwenye jinsia fulani ameshindikana kupata negative, ili tuwazi, kwa sababu hata hospitali yoyote ile duniani kuna watu wanafariki. Haimaanishi hakuna madaktari pale. Swala la kufa ni swala lingine, swala la kupona ni swala lingine, swala la mtu kuchelewa kupona ni swala lingine. Haya mambo yanatakiwa yawe wazi ili wanaosikiliza na wanaofuatilia waweze kujua, ala, kumbe jambo hili ni zuri zaidi, kumbe jambo hili linakuwa hivi. Hii ni njia nzuri ambayo sisi tunapenda kuitolea ufafanuzi au kuielezea kila ninapopata fursa fulani. Na ukienda kwenye YouTube yetu utajifunza Kuna wengine wanaweza kudhani kama T.R.Msigwa kuna watu wanaoajiri, utaajiri watu 100, watu 200, 300. Ni swala haliwezekani, na utaratibu wa kubadilisha namba hatuna nao wiki. Sasa hivi tuna watu zaidi ya 200 na kitu ambao tumewaingiza kwenye mpango wa namba, ili watu wanaofuatilia namba hizo waweze kujua kumbe inawezekana kupona kwa muda kadhaa. Akitizama namba hii ilipimwa tarehe fulani, namba hii ikapimwa tarehe fulani, kwa sababu tunapata nafasi ya kutafakari na kuona nini tufanye ili tuendelee kuwaelimisha binadamu wenzetu waliokuwa ndani ya taifa letu kuwa inawezekana kuishi bila mistari miwili, inawezekana kuondokana na changamoto ya maradhi mbalimbali katika mwili na mwili ukabaki salama kutumia mali asili. Ukiendelea kufuatilia YouTube yetu au kuishi bila VVU inawezekana, au andika ushuhuda wa dawa ya 4A9, utaona watu wengi ambao wanaeleza. Wakati tunafanya utaratibu wa kukusanya maoni kupitia kamera, tulizunguruka takriban wilaya 4, tunakusanya maoni ya watu, kuwasikiliza mawazo yao, fikra zao, nani ametumia dawa, ameaje, anasemaje. Haya yote tukakusanya tukayapeleka YouTube. Dhamira ni nini? Kuionyesha jamii kuwa asili yetu inaweza kuwa na suluhisho kutokana na changamoto ambazo zinatukumba ndani ya maisha yetu, na hili liko wazi kabisa. Kuishi bila mistari miwili sasa imewezekana, na hili ni jambo liko wazi kabisa, na utaendelea kulidhihirisha kupitia YouTube na mitandao mingine ya kijamii ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Dhamira moja tu, kuwafanya watu wafurahie maisha yao na kuondoa zile fikra kuwa haiwezekani. Lazima utambue aliosema 1 jumlisha 1 ni binadamu, na anaosema 1 jumlisha 1 ni 11, aliosema ni binadamu, sio jini au sio malaika. Hapana, mimi nasema pasipo hofu, kuishi bila mistari miwili inawezekana. Kwa hiyo chukua hatua kama uko tayari au ndugu yako yuko tayari, inawezekana ukabakia na mstari mmoja na maisha yakaendelea. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.